Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Mkumbushe mwanao kuwa hakuna duka linauzwa furaha. Usiache kutabasamu, tabasamu anytime kwa moment yoyote ile. Naitwa Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Leo niko na ndugu zangu hapa wachambuzi. Huku kuliani mwangu niko na Victor Novatus, pembeni yangu niko na Hali Hemedi. Tunakwenda kuzungumza yale yanayojiri katika soka, lakini kubwa zaidi tutakwenda kuigusia ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba Sports Club tunavyozungumza yuko nchini Ivory Coast kwa ajili ya kuvaana vikali dhidi ya ASEC Mimosas tarehe 23 mwezi wa pili 2024 itazungumza. Kabla sienda kuzungumza nao, nikukumbushe Kabi Bricks Group of Company Limited, hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanaopatikana ndani ya mkoa wa Dodoma. Ukiagiza bidhaa yako yeyote ile utaletewa bure kabisa. Tunao pia Printers Service Support, hawa ni watengezaji na wauzaji wa printers, lakini pia wana vifaa vya printers. Wanapatikana Kariakoo, Dar es Salaam, karibu sana na jengo la China Plaza. Kama ilivyo ada na kawaida, upande wa kulia ndo upande ambao tumehusiwa tuweze kuanza nao, yamini upande wa kulia. Victor Novatus, mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko poa kabisa?
Niko fresh.
Unyama ni mwingi au sio?
Unyama wa kutosha.
Bana, nataka tuanzie kwanza swala zima la kuenda mapema kwa Simba Sports Club katika nchi ya Ivory Coast kule Afrika Magharibi. Ukiwa kama mchambuzi na mdau wa soka, ungeweza kutuelezea ni faida gani ambayo wanakwenda kuipata kiujumla Simba Sports Club?
Kwa Simba ni jambo zuri kuwahi mapema katika nchi ya Ivory Coast kwa sababu tumeshuhudia kumekuwa na utofauti wa hali ya hewa katika mataifa haya mawili. Kwa wenzetu kule tunaona joto limezidi sana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwa Simba kwenda kuwahi mapema katika nchi hiyo kwa sababu wanakuwa wanajiandaa vizuri na mchezo wao dhidi ya ASEC Mimosas kwa sababu ndio mchezo wa maamuzi katika kundi lao. Kwa hivyo ni jambo zuri sana kwao kuwahi mapema wakakae sawa na ile hali ya hewa ya kule, hali ya joto. Tumeshuhudia katika AFCON mara kadhaa kumekuwa kuna mapumziko ya cooling break. Timu zinakuwa zinapumzika kwa ajili ya kupata maji, kupoza makoo. Kwa hivyo ni vizuri zaidi kwa Simba kwenda kuanza mazoezi yake mapema katika viwanja hivyo ambavyo watakuwa wakicheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia mpira vizuri sana. Nataka hapa nifahamu kutoka kwako strength uimara wa klabu ya Simba uko wapi hasa anapocheza katika ardhi ya ugenini mbali na nyumbani Tanzania?
Uimara wa klabu ya Simba unaonekana zaidi katika kiungo, hasa hasa ukitizama kwa sasa hivi wameongeza kiungo mkabaji Babacar Sarr. Sina uhakika sana kama ataenda kutumika ama hatotumika, lakini uimara wao mkubwa zaidi upo katika eneo la kiungo. Unaangalia kabla ya dirisha halijafungwa kulisikika tetesi kwamba kocha Benchika alikuwa akihitaji kiungo mwingine mshambuliaji. Kwa hiyo unaona kabisa dhahiri ni kwamba uimara wao upo katika kiungo, na hata mpira ambao kocha Benchika ambao yeye ni yani aina ya mfumo ambao yeye anatumia, unaona anatumia sana katika eneo la katikati. Tunatizama hata katika mechi za ligi kuu tunaishuhudia Simba ikiwa inafanya vizuri katika eneo hilo toka wachezaji warudi kutokea AFCON. Umemwona Chama anawaka, Babacar Sarr tumeanza kumshuhudia kutokea katika michuano ya Mapinduzi Zanzibar, wamekuwa wakifanya vizuri sana katika eneo hilo. Naamini ndio sehemu yenye uimara mkubwa zaidi katika klabu hiyo.
Tukizungumzia defense ya Simba kulikuwa na mabadiliko tofauti tofauti, hususan ziara ya kanda ya Ziwa kule wamekwenda Kigoma, Tabora, Mwanza pale wamepiga michezo miwili, lakini wamekuja hapa wamecheza pia dhidi ya JKT Tanzania. Mechi zote tunazozungumza, Henock Inonga Baka alikosekana. Pengine kiwango bora alichokionyesha katika AFCON, mwalimu endapo atamtumia dhidi ya Che Fondoh Malone, faida gani wanakwenda kuipata Simba katika eneo la ulinzi ikiongozwa maybe na atakayekuwa mlinda lango siku hiyo kama ni Hussein Abel, Aishi Salum Manula ama Ali Salim?
Naamini Henock Inonga ataendelea alipoishia kwa sababu mechi yake ya mwisho ameicheza huko huko Ivory Coast. Kwa
Na mshindi wa tatu.
naamini ataendelea pale pale alipoishia. Katika eneo la defense kwa Simba wapo vizuri. Tumeona mabadiliko katika michezo tofauti tofauti. Kocha amekuwa akimtumia Kazi, akimtumia Kennedy, lakini kiuhalisia zaidi ile ni nafasi ya Henock Inonga, na nina uhakika japokuwa si mimi ninayepanga kikosi, lakini nina uhakika katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, kutokana na huo ni mchezo muhimu sana, Atakwenda kutumika Henock Inonga na kutakuwa na muunganiko mzuri kati yake yeye na Che Malone kama ambavyo tumeshuhudia katika michezo ambayo wamecheza pamoja.
Moja kati ya mashabiki nilimsikia akizungumza kuwa Pa Omar Jobe endapo ataamka vizuri siku hiyo ya mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, basi wanatarajia kuvuna magoli mengi. Tukizungumzia kiufundi hasa katika eneo la kiungo mshambuliaji kulinki na mshambuliaji Pa Omar Jobe, kama Saido Ntibazonkiza, Kibu Dennis Prosper, Luis Jose Miquissone, yoyote atakayepata nafasi, wanaamuaje kumchezesha Pa Omar Jobe ili iweze kuleta faida ya mabao kwa Simba Sports Club?
Pa Omar Jobe ni sio aina ya striker ambaye atasimama tu katika eneo la katikati kusubiria mipira ije. Tumemwangalia katika michezo yake ambayo amecheza, amefunga magoli mawili mpaka sasa hivi toka aje. Sio namba nzuri sana kwa striker, lakini aina ya uchezaji wake inamfanya awe mchezaji wa aina hiyo. Nadhani ni mchezaji mwenye msaada mkubwa zaidi na naamini huenda akaenda kuanza katika kikosi dhidi ya ASEC Mimosas. Ni mchezaji ambaye yuko bize sana uwanjani, yani unamshuhudia kushoto, unamshuhudia kulia, mara kadhaa tumekuwa tukimuona anakuja hadi kukaba. Kwa hiyo ni mchezaji wa aina yake na ni mchezaji wa kipekee ukilinganisha na viungo ambao watakuwepo katika siku hiyo, kina Chama kina nani wakimtengenezea nafasi. Naamini sio mtu wa kukosa sana nafasi. Hatujalishuhudia hilo kwa sababu hatujashuhudia Simba ikimtengenezea nafasi nyingi katika michezo yake, kwa sababu ya huenda viwanja ambavyo vimekuwa vikitumika havikuwa rafiki kwa wao kuweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini ni mchezaji ambaye unajua striker anajulikana katika michezo yake ya mwanzoni.
Sahihi.
Yani touch ya kwanza unajua huyu mchezaji.
Imali.
Ukimwangalia Pa Omar Jobe katika michezo yake ambayo amecheza, unajua kabisa pale kuna kitu. Yani huyu mtu.
Imali. Bana, unaweza ukatuelezea ugumu wa ASEC Mimosas upo wapi hasa? Walikuja hapa mechi ikamalizika kwa sare. Pengine utueleze ugumu hasa uko wapi wa ASEC Mimosas na Simba anapaswa kuwa na approaching gani kwenye mchezo huu?
ASEC Mimosas ni timu ambayo ina spidi sana katika michezo yake. Sijawafuatilia sana lakini nimeweza kuwaona katika mchezo wa kwanza. Katika mchezo wa kwanza ambao walicheza na Simba hapo Benjamin Mkapa. Nikatambua kwamba ni timu ambayo ipo spidi sana, ni timu ya kushambulia sana, wanatumia zaidi mawinga wao pamoja na mabeki wa kulia na kushoto. Sidhani kama ni taarifa rasmi, lakini nahisi mchezaji ambaye walikuwa wakimtumia zaidi Karamoko nahisi ameuzwa, lakini sina uhakika kama itawapunguzia kitu katika kikosi chao, kwa sababu ni timu ambayo imekuwa na mpira wa spidi.
Karamoko hayupo tena ndani ya kikosi cha ASEC.
Kwa hivyo tahadhari kwa Simba ni namna tu ya kuweza kuwazuia ASEC kama itawezekana katika mchezo wao wa hatua ya makundi, ni namna ya kuweza kuwazuia katika wings zao, yani kama unaweza kumkaba vizuri winga wa kulia na winga wa kushoto, ni kazi ya either Mohamed Hussein au Shomari Kapombe au Israel Patrick Mwenda, ni kazi yao hiyo. Kama wataweza kuwazuia vizuri wachezaji ambao watacheza kwa nafasi za winga katika timu ya ASEC Mimosas, naamini watakuwa wamepiga hatua kubwa na kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa hatua ya makundi.
Shukrani sana mzee.
Asante sana.
Hayo ni maneno ya mchambuzi ni Victor Novatus ambaye amezungumza machache nami.